Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio, mapungufu au changamoto hazikosekani. Zifuatazo ni baadhi tu ya changamoto zinazokabili kijiji cha Ibelansuha. Namba 1, ukamilishaji wa boma shule ya utayari Chang'ombe. Ndugu mgeni rasmi, tuna upungufu wa pesa kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa mawili na ofisi moja, ikiwa ni nguvu kazi ya wananchi. Ilikuwa ni kuanza msingi na kuinua boma, lakini hatua nyingine ilikuwa ni kuomba msaada mpaka ukamilishaji wa jengo hilo. Namba 2, fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kijiji. Ndugu mgeni rasmi, wananchi wa kijiji kwa ujumla kina changamoto ya ukosefu wa ofisi ya kijiji kwa miaka yote na kulazimika kupanga kutokana na kushindwa kuanza ujenzi ili kukamilisha miradi mingine. Namba 3, miundombinu mibovu ya barabara. Ndugu mgeni rasmi, barabara kuu inayotoka Ulowa kuelekea Kahama mjini imekuwa na changamoto kwa baadhi ya sehemu kuwa na maeneo korofi ambayo yamekuwa ni kikwazo kwa wasafiri na wasafirishaji. Na maeneo hayo yapo hapa, kuna moja iko hapa shule ya msingi Ibelansuha na lingine liko Ikwenuko kwenye kamlima pale. Namba 4, ukosefu wa umeme. Ndugu mgeni rasmi, kijiji hiki ni miongoni mwa vijiji vilivyopata umeme kwa maeneo baadhi, licha ya wananchi sehemu kubwa kuwa na maandalizi ya kupata huduma hiyo kwa vitongoji vingi na mpaka sasa kutokuwa na sintofahamu ya zoezi hilo. Namba 5, upungufu wa vyoo shule ya msingi Ibelansuha. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Ibelansuha ina upungufu wa matundu 44 ya vyoo kulingana na kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ukilinganisha na matundu ya vyoo yaliyopo kwa sasa. Maombi na mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, wananchi wa kijiji cha Ibelansuha kwa heshima kubwa wanakuomba uweze kuwapunguzia kama sio kumaliza changamoto walizozitaja katika risala hii. Aidha, wana imani kwako, wana imani na serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, sitakuwa na amani kama sitashindwa kushukuru wewe pamoja na ofisi yako kwa kupanga ziara hii ili kuja kuona na kusikiliza mahitaji ya wananchi. Tunasema asante sana na Mungu akubariki, na tunakutakia utekelezaji mwema wa majukumu yako. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa serikali ya kijiji na kusoma kwenu na mimi afisa mtendaji Justina Godfrey.
Ndugu zangu wananchi, kwanza nimpongeze mtendaji kwa risala nzuri. Amegusa sana kwenye maeneo muhimu. Amegusa kwenye ujenzi wa vyoo, amegusa kwenye nyumba za walimu, amegusa kwenye barabara. Na kati ya kero inayowasumbua wananchi wa Ibelansuha wa Ulowa ni barabara ya Ulowa Uyogo. Himbanali dewe langu. Barabara ya Ulowa Uyogo ambayo imewatesa kwa miaka mingi. Kwa miaka mingi wabunge na wabunge wamepita, lakini hii barabara ni donda dugu. Haipitiki, ina mashimo, ina mawe, magari yanaanguka. Na barabara hii ndio iliyonifanya mimi niombe ubunge, kwa sababu ya magari yangu ya tumbaku kuanguka njiani. Nikasema hivi kule kuna nini? Mbona barabara hii haitengenezwi? Niwaambie wananchi, 2022 hii kuanzia mwezi wa 7 huu tulionao, barabara hii nimeiondoa kutengenezwa na halmashauri, nimeipeleka itengenezwe na TANROADS. Kilomita 30 kutoka Ulowa inapita Mbika inakuja Uyogo. Mnaosikiliza TV na imani mlisikia nilisema serikali ya Mama Samia imeichukua na imeingizwa kwenye bajeti ya mwaka huu tulioanza tarehe 1 mwezi wa 7. Mtaona magadapila, mtaona itafukuliwa na itakuwa inatengenezwa kila mara kama inavyotengenezwa ya Kahama Uyogo. Lakini tuna barabara ya kutoka Kahama kilomita 54 kuja Uyogo. Nimeomba itengenezwe kwa lami. Kilomita ngapi? 54.
Kutoka Kahama kuja wapi? Uyogo. Kwa hiyo moram tutabaki na kutoka Uyogo kupita Mbika kwenda Uroa kwenda Ubagwe. Mungu akujalie na kwenyewe inawezekana tukapata lami. Kwa hiyo mtaiona nitakaporudi kwenye mkutano mkuu huu wa wanachama tena hapa wananchi, hamtaniuliza barabara. Nimeenda kwenye shule yenu Chang'ombe. Hongereni sana. Hongereni sana. Shule iko porini, barabara haipitiki. Nitamtuma meneja wa TARURA wa wilaya, atakuja kwa diwani ampeleke kwenye hiyo barabara mpaka inapoenda shuleni, ampitishe mle nilimopita mimi, ili waingize hiyo barabara kwenye mtandao wa TARURA iweze kutengenezwa, wanafunzi wetu wasiendelee kuteseka kwenda shuleni. Lakini mna darasa lenu pale linajengwa, hata tofali zimeisha, na mnataka shule imaliziwe na serikali. Mnamaliza lini kuifunga renta? Kwa sababu kama hamtafunga renta, serikali haiwezi kuleta hela. Na mimi mbunge wenu nimefika, na kwa haraka haraka mimi nimewaambia, namwambia mheshimiwa, nitawaongeza mifuko ya simenti 20 pale ili mfyatue haraka haraka tofali, muifunge renta ije imaliziwe, wanafunzi waendelee kupata sehemu ya kusomea nzuri. Kazi kwenu. Simenti mimi zitakuja kabla sijamaliza ziara yangu kesho. Tunaelewana vizuri? Lakini mmefanya kazi vizuri. Shule iko porini, lakini kashule kazuri, na nitapambana kuhakikisha shule inapandishwa na kusajiliwa haraka iwezekanavyo. Nikitoka hapa Jumatatu nitaenda pale kwa mkurugenzi ili tuangalie utaratibu wa kuisajili haraka. Tafuteni jina la shule tu, usajili utakuja ianze kutumika kwa kusajiliwa na ipate walimu wa kutosha. Swala la maji, wananchi wa Ushetu na jimbo la Ushetu najua hakuna maji, na serikali kupitia RUWASA wanafanya utaratibu mkubwa sana wa kuchimba maji. Maji yaliyopo chini ni vumbi, hakuna. Tumepewa fedha kwa ajili ya kuchimba visima virefu na vifupi, lakini ninapambana kwenye bunge la bajeti kupata maji ya Ziwa Victoria yatakayotoka Kahama mjini. Wataalamu kutoka Dodoma wamepita hapa kwenye barabara hii. Kwa hiyo kuanzia bajeti ya mwaka huu 2022/23, waziri wa maji mlimsikia bungeni, mnaofuatilia, wataalamu watakuja, watapita kwenye kata zote. Naomba mwape ushirikiano kwa ajili ya kuvuta bomba kutoka Kahama yaje huku, yatapita. Na bomba litakapokuwa linapita kila upande zaidi ya kilomita 12 kutakuwa yanasambazwa yale maji kwa kila upande, kulia na kushoto. Na injinia wa maji kutoka Dodoma alisema siku hiyo. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Lakini tumepewa fedha bilioni 1 na milioni 800 153,000 kwenye jimbo la Ushetu kwa ajili ya kuhakikisha maji ya visima vidogo na virefu yanaendelea kuchimbwa, kwa sababu hata maji ya Ziwa Victoria yatakapoanza hayataenda mpaka kwenye vijiji vyetu, mpaka Chang'ombe kule ndani. Tutaendelea kutumia haya maji ya visima vifupi. Mheshimiwa Rais ametupa hizo fedha, lakini hizo fedha bilioni 1 na milioni 800 kwenye jimbo hili, milioni 97 ni za kata ya Ushetu. Kata ya Ushetu. Na mimi nitazifuatilia mguu kwa mguu, nimeziomba mimi, nitajua, nitahakikisha hata wataalamu wanaokuja, wanaoenda kuchimba wanakuta maji hayupo, na mimi nijiridhishe. Kwa sababu wengine wanatutengenezea siasa, maji hayapo, kumbe maji yapo. Kwangu hilo siwezi kukubaliana nalo.